Tumeona kwamba mtandaoni, tuweze kumalizia kwa maneno machache kidogo. Tumeona mtandaoni kwamba kilipu inazagaa sana kwamba Sheikh Rashid alifanyiwa kisomo ya ajali mbaya na nini, na mpaka na baadhi ya kilipu nyingine tukaona kwamba yeye amezungumza maneno haya, baadaye yale mambo ikaunganishwa ikaonekana wewe mpaka sasa maana yake watu wako kwenye taharuk, hata wasiokuwa Waislamu nao wamechangia. Sasa hebu tuelezee kidogo kuhusiana na hili swala Alhabib.
Niseme kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la yusal amma yaf'al wa hum yusalun. Allah ni qadirun alim. Allah ndio mwenye kukadiria na ndio mjuzi. Allah haulizwi kwa kile ambacho amekifanya, na sisi tutaulizwa kwa vile ambavyo tunavifanya. Allah tabaraka wa taala ametuandalia pepo na ameuandaa moto wa jahannam, waliyadhu billah. Ndugu yangu, peponi kuna mambo mazuri, huwezi kuyafikia yale mambo mazuri, lazima upite kwenye kitu kigumu sana, kichungu sana.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Allah imekuja katika hadithi Al-Qudus, anasema hakuna kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakipendi kwa mja wake mwema kama kifo. Hadithi Al-Qudus, Allah anasema hakuna katika vitu ambavyo sivipendi kwa mja wangu mwema isipokuwa kifo, na sikipendi sana kwa mja wangu, lakini ndio kishapangwa ili huyu mja mwema nimpe yale ambayo niliyomwandalia mazuri, lazima apite hapa. Kwa hivyo niseme ya kwamba klipu ambazo zinaenea mtandaoni, klipu hizi kwetu sisi sio ngeni kama manasik, na hasatan mimi na Rashid Allah mrahamu. Hizi klipu sio ngeni, klipu tulizipata kipindi cha Ramadhani.
Yaani kwamba shekhe, hili tukio hili ambalo linaozuka hili mambo ya madua asu 2000 mara na nini, kumbe ngoma ilipigiwa mwezi wa Ramadhani.
Ngoma ilipigwa ndani ya Ramadhani 10 la mwisho, 10 ambalo watu wanatafuta Lailatul Qadr,
La haula la ilaha illallah. Subhanallah.
wao wanafanya haya mambo, na ikanaswa ile klipu tukaipata. Baada ya kuipata, mimi nilirusha ile klipu kwenye Hajj Mission. Viongozi wa taasisi za hija wote wanajua, nyinyi sasa hivi ndio mmeona, lakini sisi tulishawafahamisha, na baadhi yao wakaniambia, Awadhi, tunaomba utuambie ni kina nani hawa. Nikamwambia la, wao wanajijua, bali insanu ala nafsihi basira.
Nafsi Allah.
Sasa mimi niseme kuhusiana na hili kwanza, sisi kama manasik tunaamini ndugu yetu Rashid ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kufa kwake, na huenda nimewaambia ndugu zangu manasik na Waislamu ambao wanatutazama pia nawaambia kwamba hiyo klipu isiwashughulishe. Mtu mwema, mja mwema huwa mara nyingi hadumu.
Allahu akbar.
Hii ndio desturi ya Allah, kwa sababu hapa ilipokuwa imefikia Sheikh Rashid kwa haya ambayo tayari amejitokeza, alikuwa ameyafanya nyuma yake huko, tulikuwa hatuyajui. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni hikma kwamba nikimwacha huyu anaweza akaja akaharibu hichi.
Subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Kwa ile akikute kimekaa hot cake vizuri, ameandaliwa kwamba huu ndio muda wako kuondoka, ili ukale matunda uliotengeneza hapa duniani kwa muda mfupi.
Mahala pake. La ilaha illallah.
Wama hayatu dunya illa mataul ghurur, duniani umri ni mdogo sana.
Mata'ul ghurur ya Rabb.
Kwa hiyo amekiandaa kwa muda mfupi, lakini kwela anaenda kula kwa muda mrefu sana, milele.
Muda mrefu sana. Allahu akbar.
Umri wake bado mdogo mdogo, amekufa umri wake bado mdogo. Sheikh Rashid na mimi ni rika moja, kwa hiyo sisi tuko katika umri wa utume
Allahu akbar.
45 hatujafika, ndio tulikuwa tumeingia kwenye 41, tunacheza hapo bado. Yaani kama ndo utume ndo kwanza una mwaka mmoja tangu upewe utume.
Ya salam, ya salam. Tayyib.
Ule umri ambao ni mzuri, ambao ndo tayari Unasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah. Huu ndio umri ambao unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake unazishukuru, na unamuomba Allah ufanye mema ambayo anayaridhia. Sheikh Rashid alikuwa ashafanya, Allah akamchukua. Kwa hiyo sisi tunasema kama manasik kwamba shekhe wetu, mkurugenzi wetu, kuondoka kwake si kwa ajili ya vile visomo, si kwa ajili ya vile visomo. Ameondoka kwa muda ambao ni umefika, kama aya zilizotangulia nilizosoma, wama kana linafsin an tamuta, nafsi haikuwa ni yenye kufa isipokuwa ni muda kwa idhini ya Allah na muda wake maalum uliopangwa, na Allah haicheleweshi nafsi idha jaa ajaluha. Hizi aya nimewasomea ndugu zangu wa manasik, na nyinyi pia nawaambieni, Sheikh Rashid muda wake ulikuwa umefika, na mimi muda wangu utafika, na wewe unanitazama muda wako ukifika utaondoka. Na yule aliyekuwa anaroga kule asiyejitambua ndani ya Ramadhani, badala ya kushughulika na Lailatul Qadr anashughulika na uganga, na yeye ataondoka muda wake ukifika.
Allah.
Sheikh Ramadhan, limekuja swali kwamba Sheikh Awadhi, watu wameumia wakiangalia zile clip, wanasema kwani Mwenyezi Mungu kwa anapokea dua za watu wabaya na anapokea dua mbaya? Swali nimeulizwa, watu wameumia. Nikawaambia kwanza tuamini Sheikh Rashid kufa kwake ni kadari ya Allah, muda umefika. Alafu nijibu upande wa pili, B, huenda dua mbaya ikakubalika, Allah akaikubali.
Hiyo dua mbaya.
Huenda Allah akaikubali. Kwa nini? Kwa nini Allah akubali dua kwa mbaya kwa watu? Anaombea mja wake, ile inakuwa ni mtihani, unatahiniwa wewe, na ni mtihani kwa yule ambaye anafanya ule ubaya, ili wapatikane wafuasi wa peponi, ili wapatikane wafuasi wa motoni, ni lazima tupimwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma katika sura al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala asema wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Allah tabaraka wa taala katika aya hii amezungumzia habari ya majini, habari ya mashayatin na wachawi, na kwamba wanaofundisha uchawi watu ni majini waliokufuru, waliokufuru. Lakini pia wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, hawamfundishi mtu uchawi isipokuwa anamwambia bwana we, sisi ni fitna, usikufuru. Ndio maana unakuta mtu anayejifunza uchawi mpaka afikie daraja hiyo ya kuwa mchawi, lazima amepita katika daraja za kukufuru, amepita katika stage za kukufuru, vitu vibaya vibaya ambavyo anafanyiwa. Kwa hivyo hii ni mtihani, lakini Allah katika aya hii anasemaje? Wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah. Wama hum bidharina, hawakuwa wao ni wenye kumdhuru yeyote yule isipokuwa kwa idhni Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo nilivyojibu hili swali kwa kipengele hichi. Kwa B.
Kwa B hapo.
B ya kwanza ni Allah ndo amepitisha kadari Sheikh Rashid kufariki kwa ajali, lakini B, Allah anaweza akakubali Kwa idhini yake wale wabaya maombi yao yakapita, lakini ikiwa ni mtihani kwa wao.
Bwana, naam.
Naam.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesikia ni mambo mazuri haya. Na ni moja katika masomo ambayo unatakiwa kuelewa sasa kwamba ndugu yetu Sheikh Awadhi ameeleza hapa moja katika vitu ambavyo unataka kutambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya namna yake. Hivyo ndio Mungu ameamua. Tumesikia hapa Mungu amepitisha kadari yake, ama suala ama jambo la pili ambao ni B, kwamba kwa maombi kwa wale watu wabaya Mungu akajibu, ikawa sababu yake ya kufariki ama sababu yake ya kutoka katika ulimwengu namna hiyo. Sasa alhabibi, nihitimishe
Naam.
manasiki sasa mmejipangaje? Tumesikia hapa moja katika maombi ambayo yameombwa hapa, manasiki sambaratike, isiendelee tena, mara hivi mara vile. Sasa hebu waambie wale ambao sasa ambao wamejipanga kusafiri na manasiki 1447 wametia nia, na tumesikia hapa mmejaza watu 70 katika taasisi yenu, na wale ambao wenye kuwapenda watu wa manasiki. Hebu tueleze sasa manasiki mmejipangaje baada ya kuwa mmepata taarifa hii ya msiba ya mkurugenzi?
Alhamdulillah. Niseme ya kwamba manasik iko hai. Manasik iko hai. Aliyokuwa ana ithamini taasisi yake Manasik imsafirishe. Manasik iko hai, na aliyekufa ni Rashid Njuki. Sio Manasik imekufa.
Allahu Akbar.
Alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Omar alisema yeyote atakayetangaza Mtume kafa, shingo yake halali kwangu mimi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipigwa na butwa, akasahau kwamba kila mtu atakufa na hata Muhammad atakufa sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja Abu Bakar radhiallahu anhu arda, aliingia katika chumba alicholazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda akambusu katika paja lake la uso, akamwambia ulikuwa hai, ulikuwa mzuri, na umekufa umekuwa mzuri zaidi. Kisha akatoka akaenda msikitini. Kama tunavyojua nyumba ya Mtume na msikiti zinashikana. Akaenda msikitini akapanda mimbar, akasema man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, aliyekuwa akimwabudu Allah, Allah yuko hai na hafi. Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammad qad mat, aliyekuwa akimwabudu Muhammad, Muhammad ameshakufa. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, na hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe aliyetumwa, na wamepita wajumbe kabla yake wengi.
Allahu Akbar. Wengi.
Afa imata au qutila nqalabtum ala aqabikum, hivi akifa Muhammad au akauawa katika vita, je, ndo mtarudi nyuma?
Allahu Akbar.
Mtaiacha hiyo dini? Kwa hiyo sisi tunasema manasik ipo, manasik itaendelea na harakati zake zile za kusafirisha mahujaji. Manasik itaendelea na promotion zote ambazo tulikuwa tumezitoa, ahadi zote kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala zitatekelezeka. Yote ambayo tulikuwa tumeahidi yatatekelezeka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyeondoka ni mkurugenzi, lakini kaacha pia wasimamizi chini yake. Kwa hivyo na imani kwamba watu wataendelea kutuamini watu wa manasik kama walivyokuwa tuamini wakati Sheikh Rashid yuko hai. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi na mtazamaji tumtoe wasiwasi kwamba manasik iko hai na itaendelea kuwasafirisha 1447 hija inayokuja. Endeleeni kujiandikisha, mlango uko wazi na kila kitu kiko sawa, hakuna kitu ambacho kitalegea baada ya kufa Sheikh Rashid, kila kitu kitakaa sawa. Tunawakaribisha sana katika manasik, na bei yetu ni 6,300 dola za Kimarekani. Karibuni mjiandikisha, lakini upande wa umra ni 1,500, na hata mwezi huu wa 9 insha Allah taala kuna grupu ambayo inaondoka kama sio tarehe 17 au tarehe 16 kutokana na tiketi zitakavyotoka. Na hiyo group ilikuwa Sheikh Rashid ndo anasema hai, hajafa, kwa sababu ukitaja Imamu Shafi rahmatullah alayhi leo hii, ukitaja Imamu Abu Hanifa, ukitaja Imamu Malik, yani kana kwamba ni watu ambao wako Dar es Salaam, hawa hawakufa. Kwa hiyo tunasema kwamba yule ambaye tunasema umri wake utakuwa mrefu, maana yake hata kama amekufa ataendelea kutajwa, umri wake utazidi kuendelea. Kwa hiyo Njuki ataendelea kutajwa kwa yale mazuri, na tutaendelea kumwenzi na kumkumbuka kwa yale ambayo alifanya. Hivi ndio tunasema umri wake utakuwa mrefu, lakini pia manasiki bado tuko nayo na itaendelea kufanya yote ambayo Sheikh Rashid alikuwa akisimamia.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo ambako napofikia tamati baada ya kuwa nimepata historia hapa. Ama nimepata historia ya ndugu yetu almarhumu Sheikh Rashid Saidi Wanjuki, kielezwa na mmoja katika viongozi wake, wasaidizi wake, Ustadhi Awadhi Suru, mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi alhabibi. Na umetueleza vitu vizuri sana. Lakini pili, umewatoa wasiwasi watu wapenzi wa manasik, msio na wasiwasi. Kuondoka kwa Rashid Njuki sio kuondoka kwa taasisi ya manasiki. Taasisi ipo kama ulivyotuambia hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka Abubakari wa nani na nani wale sema nani anasema hapa wala mtu atangaze kama Mtume amekufa, vitu kama hivi, lakini akasema mmoja katika viongozi wale kama ulivyotuambia, akasema katika membari, akamwambia bwana jamanini, yule ambaye alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko hai.
Niwaongezee watazamaji wetu, niwaongezee kwamba niseme tu kama alivyokuwa akisema, ni nukuu maneno yake almarhum Sheikh Rashid Njuki, ni nukuu maneno yake. Alisema kuna watu wanahangaika na kuitaka kuiroga manasik. Kuna watu wanahangaika, wanapata tabu kutaka kumroga mkurugenzi wa manasik afe, apate ajali mbaya au agongwe na gari afe na manasik isambaratike. Mkurugenzi wa manasik kama atakufa, manasik itaendelea kubaki na itaendelea kusafirisha mahujaji kwenda haji. Kwa alitamka haya maneno akiwa hai kuwaambia watazamaji, na mimi narudia na kwamba Sheikh Rashid kaondoka, manasik itaendelea kubaki kama alivyosema mkurugenzi, itaendelea kuwa hai kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini niseme ya kwamba akhiran, mwisho kabisa, Allah ndani ya Qur'ani anasema wala yuflihu sahiru haithu ata,
Allah,
wala yuflihu sahiru haithu ata. Ndugu zangu, Allah anasema mchawi hatofaulu popote pale atakapoenda. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuache kuwadhuru ndugu zetu, tuache kushughulika na wachawi, kwenda kuroga ndugu zetu, kwenda kuleta mahasadi ambayo hayana maana. Husda iliyokuwa mbaya ni ile ya kutamani mwenzako aondokewe na kitu alichonacho. Hii ndio husda mbaya. Lakini husda nzuri ni kumhusudu kwamba fulani kapata kitu fulani, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu nipate kitu kama kile, sio kiondoke, sio neema ile apata iondoke.
Maana Mungu akupe na wewe.
Sasa haya yaliyokuwa yakifanywa kwenye ile klipu watazamaji, maana yake yakifanywa na watu wa dini, ndio maana yametajwa pale alamtara, sijui 200,000, sijui 2,000, sijui tabati ya 2,000. Hizi tabati ya hazisomi mganga wa kienyeji. Hizi tabati ya anazijua nani? Na watoto wadogo wale, wallahi Allah ndani ya Qur'ani anasema, Sheikh Ramadhan Babu Salam, Allah anasema ndani ya Qur'ani, waqifuhum innahum mas'ulun. Waqifuhum, siku ya kiyama anasema wasimamisheni hao, wao wataulizwa, ni wenye kuulizwa. Na mimi nasema ya kwamba wale watoto wadogo walikuwa wakiwatamkisha pale hawana hatia yoyote, wanawafundisha watoto wadogo vitu ambavyo wanawarithisha vitu ambavyo si mirathi sahihi. Wataenda kuulizwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo ambako napokuwa nimefikia tamati baada ya kuwa tumepata mambo mazuri sana. Hata wewe naamini kwamba umejifunza kitu katika historia hii ya kumuelezea Alhabibi ndugu yetu Sheikh Rashid Wanjuki. Mashallah, umepata elimu kubwa hasa kuhusiana na hili ambalo linalozagaa katika mtandao. Bwana, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waje Ustadh.